Singeli to the international. Dulla, inakuwaje?
Kama kawaida mzee.
Nyama.
Tupo.
Ramadhani inaenda?
Ya, ipo.
Unajua umenikumbusha wakati rais mfalme wa Dubai anasema mtu akipendeza vizuri akipishana naye lazima atampa zawadi ya mke. So nilivyoona tu nikasema laiti Dulla angekuwepo Dubai sasa hivi ana mtoto wa Kiarabu pembeni na gari kali kakabidhiwa na rais.
Ni sheria ya Dubai hiyo?
Zawadi kwa mapendekezo yake yeye, sio sheria.
Ah, da, basi kitu kizuri ndugu yangu, lakini bahati mbaya hatuko Dubai hapa, tuko Bongo ndugu yangu.
Ila Dubai kwenda kitu cha kawaida tu, hujataka.
Najua unaponivuta.
Hujataka kwenda Dubai.
Nitaenda tu, nitaenda.
Vitu vya kawaida hivyo Dubai. Kwa msanii international na imani kuna show nyingi zinakuhitaji Dubai. Pengine makubaliano ya pesa hayajawa rafiki ndio maana haujaenda.
Hizo pia vinachangia. Wanatuhitaji kule, wanatupigiaga simu na nini, lakini huwezi tu kwenda tu from nowhere.
Dulla, umezichangamkia tuzo by the way. Naona unahamasisha watu wakupigie kula by the way, na imani hiyo utachukua tuzo kwa sababu umetoa ngoma kali sana. Umefunga mwaka na kufungua mwaka. Lakini still kuna watu wanaziua tuzo kwamba zina kasoro nyingi sana. Wewe umeona kasoro katika tuzo?
Siwezi nikasema zina kasoro au hazina, lakini hata kama zina kasoro pia lazima nitafute mbinu mbadala ya kufikisha ujumbe. Yaani siwezi tu nikakurupuka nikafanya vitu ambavyo vya kujishushia heshima au nikafanya vitu vya watu kuniona mimi sina adabu, kwa sababu ile ni serikali, umeelewa? Na tuzo ile michakato haijafanyika na malaika, ni watu kama sisi. Hata hizo tuzo tunazoona zimesimama kwa nchi za wenzetu ni kwamba zilianza na changamoto, ndio kwanza tuko raundi ya pili. Kwa hiyo zinatokea sometime misunderstanding baina ya wasanii na waandaaji wa tuzo au labda watu wa akademi na nini, lakini kuna namna ya kufikisha ujumbe. Sawa.
Tumeona wasanii wenzio ambao wapo kwenye tuzo na wengine ambao wapo wamekuwa wanatoa malalamiko kuhusiana na hizi tuzo. Wewe kama msanii ambaye upo unashiriki, upo kwenye vipengele kadhaa, any comment kuhusiana na wao wanavyokosoa hizi tuzo?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake, na ukiangalia tuzo kuna vipengele kule havipo sawa. Lakini kwa mimi hapa Dulla jinsi nilivyo, hata kama kuna kasoro, sawa, siwezi nikaongea hivyo hadharani. Yaani kwamba ile kuwataki tu moja kwa moja walioandaa na nini. Ipo namna, yani hata wewe mwenyewe kuna namna ukiambiwa tu kwamba bana brother 1 2 3 bro umekosea, unaona kabisa da kweli. Lakini kuna namna unaambiwa, unajua kabisa nimefanya makosa, lakini style iliyotumika kuniambia ukweli inaweza kasababisha nisikubali kurudi chini na mambo yakawa sawa.
So labda njia gani wangetumia watu kama Baba Levo, Mbosso, umeona Hanscana, watu wengine kufikisha ujumbe wao kuhusiana na hili sakata la tuzo ambalo watu wengi walizungumzia kwa sasa?
Nafikiri wasanii wanaolalamika, kwanza kabisa ukiona mpaka mtu analalamika ana deserve kulalamika, unanielewa? Na mimi nieleweke tu kwamba isionekane kwamba Dulla Makabila yuko against na wasanii wenzake, no. Lakini nimeelezea kwa namna ambavyo ingetumika mbinu mbadala, sawa, au namna nzuri ya kufikisha ujumbe kwamba mchongo hauwezekani, sababu mtu kama Mbosso ana mashabiki zake, Baba Levo ana mashabiki, na wasanii wengi ambao wamelalamika pia wana mashabiki zao vile vile. Umeona kwa kuna vitu ukieleza au kuna namna ukionekana wewe uko disappointed, mashabiki zako wanaumia mara mbili ya vile ambavyo unaumia wewe. Kwa hiyo mimi nafikiri ili swala lingetafutiwa tu ufumbuzi, na mimi nimetazama zile kategori, kuna kategori kule zipo sawa. Nikiwa kama msanii, yani nimeona kategori zipo sawa, haijalishi na mimi nipo kwenye tuzo, kwa sababu hata ningekuwa sipo, elewa, bado kuna vitu havipo sawa. Kwa hiyo yani mimi ambacho point yangu sawa ni vile kuonekana kila mtu anaziataki, yani kuto kusema bwana jamani, hebu kifanyike hiki, yani kufikia muafaka, si unaelewa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiona kitu kimeenda sana kinanipotezeaga muda au labda migogoro haiishi, mimi napendaga sana final. Kama niko naye hata kwenye mahusiano afu sikuelewi, huwezi tu kunichana. Mimi napendaga kumaliza mwenye mchezo. Bwana sikiliza, fanya maisha yako, mimi nitafanya maisha yangu. Achana mimi. Si umeelewa? Yeah.
Hata juzi kati hapa issue yangu ya mtoto yule sijui nini, nilikuwa na mambo yanakuwa mengi, nikaenda nikampima DNA. Nikagundua mtoto sio wa kwangu. Kelele zikaisha.
Yeah?
Ulipima DNA kumbe?
Nilifanya DNA ya.
Kimya kimya.
Wala haikuwa kimya kimya. Sawa, haikuwa kimya kimya, lakini pia hata mimi mwenyewe nilijisikia vibaya yale majibu. Lakini nikasema ah, sawa, kwa sababu kwenye jamii nilionekana mtu ambaye nimekataa mtoto na nini, watu wengi waliniataki. Wapo wazazi walinimind mimi. Lakini mwisho sema nikasema ah, kwani DNA shilingi ngapi ndugu yangu? Tunafanya show tunapata hela. Acha nipime DNA, labda ile ninavyotaja tu DNA ndo nakuogopesha. Lakini sio mchongo wa kwamba unaweza ukakukosi sana. Mimi nilitoa hela nikafanya DNA. Mtoto nikagundulika sio wa kwangu. Basi mchezo nikaumaliza. Kwa hiyo hata wasanii wanaolalamika, sawa, wangesema tu wao wanatakaje. Then ili swala liweko sawa.
Hapo hapo. Magiant wa muziki wa Bongo Flava ama magiant wa muziki Tanzania wengi wapo. Kasoro Diamond hayupo. Akucha kuwepo kwa giant mkubwa kama Diamond sio kwa ubaya, kwa sababu ni msanii ambaye ana tuzo nyingi za nje. Maybe kuna namna watu wanaweza kudiscuss tuzo zetu, kwani Diamond hayupo? Kwani Diamond amejitoa? Ungetamani kuona magiant wote wapo.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri watu kuwepo, sababu Diamond ni msanii mkubwa na ana nafasi kubwa sana kwenye swala zima la muziki. Si unaelewa? Yaani hiyo tukubali tukatae, tuende mbele turudi nyuma. Sawa? Ukweli waga upo hivyo, sababu hata yeye mwenyewe Diamond kwa mtu mwingine akitazama hii interview anasema ah, Dulla vipi tena anamsifia Diamond? Si umeelewa? Lakini ukweli kwa sababu hata yeye mwenyewe Diamond nilishamshuhudia mara kadhaa anawasifia watu ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Yaani kwenye jamii anaonekana da Diamond na fulani labda wana bifu au hawapatani, lakini namuona kabisa ni mtu ambaye bwana ndio fulani siongee naye, lakini fulani hamwezi fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo mshikaji ana nafasi kubwa sana kwenye swala zima la industry. Kwa hiyo uwepo wake ulikuwa ni muhimu sana ili kuziongezea thamani tuzo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi nafikiri maybe ana sababu zake mwenyewe, lakini taratibu naamini kuna siku tu atashiriki, kwa sababu kama mwaka jana kushiriki, mwaka huu ameingia Mbosso na Zuchu, umeelewa? Mbosso ni msanii wake ambaye anampenda sana na ni biashara yake. Zuchu ndo kabisa yani, kwa mpaka amemruhusu Zuchu yani ni kama
Moyo wake umeruhusu.
mwili.
Speaking of DNA kupima, Dulla Makabila, ningependa kufahamu zaidi. Umesema watu wasiogope kuhusiana na DNA. Wewe ni star ambaye umeweka wazi. Kuna watu kwenye jamii na hizo na tatizo kubwa kama hilo. Imekukosti kama shilingi ngapi kupima hiyo DNA?
Kwa mimi kunikosa hela nyingi kiukweli. Ilinikosi kama 500,000 hivi na 580,000 inaenda kwenye 600,000.
600,000.
Yeah.
Yeah. So ulichukua hatua gani baada ya kugundua sasa huyu mtoto sio wa kwako? Watu wamekushambulia sana mitandaoni kwamba haulei mtoto, hautoi majukumu yako au utimizi mahitaji ya mtoto kwake.
Mimi sikuchukua hatua yoyote. Niliona tu kama kuna mzigo nimeutua. Basi maisha yangu yanaendelea.
Lakini before hujapima DNA baba mtoto alikutafuta eh?
Of course nakumbuka nilitafuta.
Na jamaa kweli ni mwanae.
Yeye anakataa. Kwa hiyo kama anakataa,
Mama mtu anakataa.
yeye mshikaji anakataa. Kwa sasa hivi sasa anakataa. Kwa hiyo kama anakataa na mimi sio wa kwangu, basi inawezekana baba akawa mwingine. Sio kwa ubaya, lakini sio kwa ubaya. Sometimes inatokea hizi mambo, watoto wa kike inawatokea. Mtu anaweza kubeba ujauzito na asijua nani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Ulikuwa na uhakika kabisa kwamba ile sio mimba yako.
Brother, mimi sio chizi. Si unaelewa? Yaani mimi mtoto wangu siwezi kumkataa kwanza. Unaelewa? Mimi kama naishi na watu wazima, ni baba, ni kuanzia kula, kulala, kuvaa, sasa itakuwa katoto kale kanatumia shilingi ngapi kwani? Watu wengine basi tu wajuage, lakini Mungu ana kawaida, kila mtu anapomleta kwenye dunia huwa anamleta na riziki yake. Si unaelewa? Ya, ndio maana kuna mtu utakuta kuna siku anaamka ana hata shilingi 10 yani, si unaelewa? Lakini kabeba mtoto wake ameingia barabarani, mtu ametoa 10,000 kampa mtoto. Bwana utakunywa soda, ndio inaenda kuokoa familia kwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo, siwezi nikasema eti nikatae mtoto. Lakini mtoto akishajulikana wa kwangu na ni sio wa kwangu basi.
Yeah. Upo kwenye kategori moja na Meja Kunta. Siku za hivi karibuni wewe na Meja Kunta mmehusishwa kuwa na ugomvi kwa sababu ya ngoma ambayo umeitoa. Una lipi la kumwambia Meja Kunta kuelekea kwenye hizo tuzo, na tutegemee labda mtakuwa na ushikaji kama ilivyokuwa mwanzo kati yako na Meja Kunta?
Kwanza kwa nini muongelee Meja Kunta? Tungeongea tu vitu vingine.
Kwa sababu ni msanii mwingine pia wa Singeli.
Hamna, sio lazima kuongelewa kwa sababu sidhani kama hii interview inamhusu. Na vitu kibao mimi hapa, yani Dulla kama Dulla.
Dulla ni content. Kwa hiyo nina vitu kibao vya kuongelewa. Na hata kama mnahitaji niwape nitawapa, lakini nisingependa kumuongelea mtu kwa sababu unaweza ukaongelea kitu kwa nia nzuri kikaja kikageuzwa. Sawa? MEJA ni miongoni mwa madogo ambao wanafanya vizuri na mimi namkubali na nafuatiliaga ngoma zake mara moja moja, kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Dulla ni giant wa Singeli, tuseme hivyo. Tunahitaji kukuona ukiupeleka mziki wa Singeli international. Kibongobongo ushaucheka. Diamond anakuamini hata kama sasa mtakuwa hamko sawa, ila ni mtu ambaye anakuamini. Alikiba hana mashaka na uwezo wako. Hivyo hivyo kwa Konde Boy. Umewaza kufanya international collaboration na wasanii wa nje?
Kiukweli hiyo ni changamoto, ni changamoto na ni miongoni mwa kitu ambacho kinaninyima sana usingizi of course, na tuko bado kwenye maongezi na baadhi ya wasanii. Tutazungumza nao na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Wizkid alikubali ngoma zako eh?
Wizi.
Nao Wizkid ayo.
Uncle Vibe only.
Lishaga wapi ile conservation yenu ya kuchat?
Mambo ni mengi tu. Makolabu hapa aliingia katikati manini. Bwana bora beti lisha tu jamaa.
Bwana tunakushukuru time yako.